Nazimize Adam Dolo, a winner of Miss Africa International 2023. Usisahau kusubscribe kwenye QTV Tanzania. Hello. Asante
Naona mambo sio mabaya, ni mazuri saizi.
kabisa, Miss Africa International 2023 from Tanzania.
Kwa ushindi wako unawaambia nini Watanzania?
Kwanza na furaha, nimepata experience nzuri sana huko nilipokuwepo, na pia kuleta ushindi nyumbani sio kitu kidogo, kwa sababu kulikuwa kuna warembo wengi ambao wana kila vigezo vya kushinda, lakini still nikashinda mimi. Kwa hiyo kuambia Tanzania ni kwamba sitakuwa tu mrembo wa sura wala shepu, lakini nitaendelea kuendelea na project zangu, nitaendelea kufanya vitu vizuri kwa jamii yangu, na pia nitaendelea kuinspire wasichana wengine ambao wana dreams, ambao wamepita kwenye pageantry, sababu mimi hili pageantry sio pageant ya kwanza. Kwa hiyo nataka kuwa inspire wengine kwamba inawezekana ulipopitia hujashinda, lakini unaweza kupitia sehemu nyingine na ukashinda na ukaleta positive impact kwenye jamii. Kwa hiyo Watanzania, cha kuahidi kubwa sina, lakini kuwa mfano bora sana kwa youngsters ambao wanakuja later.
Naona njia yako uliyochagua imezaa matunda.
Imezaa matunda na naamini itazaa matunda makubwa zaidi. Kwa hiyo sio kitu kidogo kwangu, kikubwa mno kwangu.
Ni kitu kikubwa sana. Hivi ulijisikiaje ulivyotangazwa kwamba wewe ndo ni mshindi wetu? Ulijisikiaje?
Cha kwanza sikuamini kiasi kwamba mpaka nikaveshwa hii crown, ikabidi ianguke kwanza, ilianguka chini kwanza. Kwa hiyo sikuamini kwa sababu kuna wasichana ambao walikuwa na vigezo pia. Kwa hiyo sikutarajia kama nitashinda, niseme uongo. Nilikuwa najiamini, lakini kusema nitashinda nilikuwa sio kihivyo.
Au ulikuwa udhani kama utashinda?
Hapana.
Hivi unawaambia nini ambao wanashiriki mashindano alafu baada ya kufeli mara kadhaa wanakata tamaa?
Anataka kuambia hivi kwamba usikate tamaa, alafu sio ulipopita kwa kuwa hujashinda kwamba you are not worth it au hufai au wewe sijui ukoje. No. You are worthy. You are worthy 1,000 times. Ni kwamba hivi ulipopitia ilikuwa imeplaniwa kwa mtu mwingine, lakini unaweza ukatry sehemu nyingine ukashinda na ukaweka very positive impact kwenye community yako. Kwa hiyo msikate tamaa, endeleeni ku move around. Kuna wengine wasichana ni wadogo, hata mimi ni mkubwa, mnakata tamaa. Move around, show yourself, find the best vision of yourself, jitafute wewe, mtafika pakubwa zaidi. Sababu siku hizi urembo sio uhuni, urembo ni kitu kikubwa. Urembo ni kama kiongozi. Mimi hapa ninapokuambia ninaongea kwa kujisikia confident, I feel empowered, I feel so strong enough more than before. I feel I can stand and can talk to anyone. Na naweza nikaji express my feelings. Kwa hiyo I am a very different person now.
Eh bwana, mshindi wetu kama unavyomuona anaongea kwa madaa na tuzo yetu kama hivyo, si unaiona eh? Mimi mwenyewe najua kwamba nikitoka hapa natoka na kibunda, si ndio?
Okay.
Wengine wanataka kujua kwamba ulishiriki mara ngapi na mpaka saizi umeshinda, umepata tuzo. Jamani, tuzo ya nyumbani.
Cha kwanza kikubwa mpaka sasa hivi nishakuwa inspirational tayari. Yani sio nitafanya nini, nimeshafanya. Sababu naamini kuna wasichana wengi wananifahamu, wanajua nimecontest sana in spite of criticisms, kuambiwa huyu naye anashiriki kila siku, huyu mwili wake, huyu kila siku yumo, but sijawahi kukata tamaa. Sijawahi kubeba zile criticisms. Kwa hiyo nachotaka kusema kwamba nishakuwa inspirational kwa wasichana wengi. Naamini katika 100% ukiweza kugusa watu almost like 20% is more than enough.
Yeah.
Sio tu kwa duniani, hata kwa Mungu is enough. Na naamini kuna wasichana wengi through me watainuka, na naamini watainuka, na msisahau nifate mimi niendelee kuwapa more inspirational on how to find your best, best vision of yourself like I have found.
Kipindi unaanza kushiriki mashindano haya, kuna kitu gani kilikukatisha sana tamaa alafu labda kuna mtu aliongea kitu fulani, kitu gani yani kilikukatisha sana tamaa alafu mpaka ukasema da, natamani kukata tamaa, hicho kitu kimeniuma kweli, kitu gani hicho?
Niseme uongo. Cha kwanza kilichokatisha tamaa is like huyu msichana ni mnene, nisiwe mwongo. Yaani ilikuwa hiyo ni criticism ambayo ninapita nayo kila sehemu. Msichana she's confident, but shida yake ni mnene. So ilikuwa inanikatisha tamaa, lakini after all baadaye nilivyojua kwamba uzuri sio physical appearance ya mwili au beauty of face, ni inner yourself, yani ni wewe wa ndani zaidi. Kwa kweli nika come out feeling very perfect, the body I have, accepting myself, everything I have is perfect. Kwa hiyo iko tu ndio ambacho kwa kinanifanya najisikia vibaya, lakini now no, I'm proud of my body. My body is nice. I have everything that a woman have to get.
Na saizi unene umepungua saizi. Naona jimu ilihusika.
Kweli jimu, yeah, Husika of course kupata zile ukiwa unasemwa unabidi uchukulie sometimes into positive way. Kwa hiyo ulivyokuwa nasema kibonge nilikuwa na wacha nipungue kidogo, hata kama najiamini wacha nipungue kidogo. So I think I did it.
Rafiki zako labda na wenyewe wajisikie kweli, ah, kweli dada yetu anatupenda.
Nachotaka kuambia kikubwa kuliko chote ni hiyo ya kupenda uliosema wewe mwenyewe tayari. Nawapenda, asanteni sana kwa wote mlionisupport. Najua kuna wasichana, sio wasichana wote, wanaume wasichana wamenisupport sana. Social medias, kuna social medias nyingi sana zimenisupport, zilikuwa zinanipa ushauri, walikuwa wananifuata inbox, yani in short, in total nawapenda sana, na hata watu wengine ambao hawanijui inawezekana leo ndo wananijua.
Yeah.
Mimi ndo Miss Africa International 2023 kutoka nchini kwangu Tanzania. Kwa hiyo kwa watu ambao mnijui muendelee kunifuata sababu I'm very inspirational. Kwa hiyo hutojutia kunifuata kwenye social media zangu, hautojutia maana utapata vitu vizuri sana kutoka kwangu.
Una tabasamu zuri sana.
Asante.
Bwana, kama nilivyokuambia kwamba huyu ndo mrembo wetu, ndio aliyeshinda, na mimi naamini nikitoka hapa natoka na kibunda kama nilivyokuambia tufeli. Na hii QTV Tanzania unaweza kututembelea kwenye peji zetu za Instagram, na kama hujasubscribe fanya kusubscribe ili uweze kuendelea kuishi kijanja. Na QTV Tanzania tuna nia ya kufika mbali sana na bado tuna nia. Jua unamuona mbele yangu Miss wetu na unamuona mdogo wake. Si unamuona mdogo wake kisu kimoja kali sana. Hatari. Hebu tuambie unajisikiaje dada yako kupata ushindi huu?
Kiukweli najisikia furaha. Najisikia furaha kwa sababu yeye pia ana furaha. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee na wewe utaingia kwenye ushindani huu jamani?
Mungu akisaidia.
Au unapenda kitu kingine tofauti na kama alivyofanya dada yako Miss?
Amna, napenda alichokifanya, napenda kweli.
Kweli jamani?
Napenda alichokifanya, napenda anachokifanya, lakini pia napenda.
Unapenda anachokifanya na wewe unapenda.
Yeah.
Kwa hiyo tunaanza lini?
Soon.
Tuambizane kweli, tusije kasema tu mbele ya kamera alafu kumbe nyuma una vitu vyako.
Hapana, soon. Soon.
Unaitwa nani?
Naitwa Mima.
Mima. Kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina gani?
Pretty Mima 34.